Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili, na moja kati ya zile tetesi ambazo zilizokuwa zinaendelea kati ya mchezaji wa Polisi Tanzania ambaye alikuwa kule kwa mkopo baada ya huyo mchezaji kuweza kuwa ni mchezaji wa Azam FC. Katika akaunti ya Instagram ya Azam Official ya timu ya Azam wameweza kuposti picha yao ikiwa ni saa 6 za usiku na wakaandika kwamba player sold. Walianza na hashtag ya player sold. Azam FC tumemalizana na uongozi wa timu ya Yanga kwa kuwauzia mshambuliaji wetu Ditram Nchimbi aliyekuwa kwa mkopo Polisi Tanzania. Uongozi wa Azam FC ulikuwa na nia ya kumwongezea mkataba Nchimbi, lakini mchezaji huyo alituomba kutoongeza mkataba mpya na sisi na kututaka tumalizane na Yanga ili kujiunga nao kwenye usajili huu wa dirisha dogo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Azam wao wameshamalizana kabisa na klabu ya Yanga na tayari ni mchezaji halali kabisa wa Young Sports Club. So Ditram Nchimbi ambaye aliweza kuipiga hat-trick klabu ya Yanga katika ule mchezo ambao walikutana na Polisi Tanzania, unakumbuka vizuri? Ehe, na ile mechi iliweza kuisha draw. Basi na Ditram Nchimbi akawa amepata fursa ya kuweza kuichezea timu ya taifa ile ya Taifa Stars, lakini pia Kilimanjaro Stars ambayo imeshiriki katika mshindi wa tatu katika michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup ambayo inafanyika pale nchini Uganda baada ya kutolewa na timu ya Uganda akiwa ni wenyeji kwa goli 1. Lakini katika michuano hiyo hadi wao wanaenda mshindi wa tatu, timu ya Tanzania, namaanisha Tanzania Bara, yenyewe ilikuwa imefanikiwa kuweza kufunga goli 1 tu katika michuano yote hiyo, na goli ambalo lilifungwa na Ditram Nchimbi yeye mwenyewe. So imekuwa ni nafasi nzuri sana kwa upande wake kuweza kuaminiwa na klabu kubwa kama ya Yanga. Kwa hiyo mpaka time hii hapa, kama ambavyo umeona pia tayari ni mchezaji halali kabisa wa klabu ya Yanga. So guys, tuendeleeni kusapotiana, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, unabonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pindi ambapo tunakuwa tumekuletea story yoyote na unaipata ndani ya muda mwafaka kabisa. Sio tetesi tena, bali ni mchezaji wa Yanga.